Bwana Mpemba, umefikia wapi kwenye yale majukumu ambayo nimekupa?
Nilipofikia ni pazuri, kwa sababu nimejitahidi kumfuatilia Dani kiundani, lakini inaonyesha wazi Dani hakuna ujanja wowote ambao ameufanya, kwa sababu nimemfuatilia kila hatua, anapokanyaga nami nimo, anapotembea nami nimo, anapolala nami nimo. Kwa hiyo pia nikazama kiundani wale mabosi ambao umemkutanisha na Dani, hakuna hata mmoja ambaye ameupokea ule mzigo. Ni wazi kwamba Dani ameibiwa ule mzigo. Kwa hiyo mimi ningekusii kwenye hili subira, ningetumia subira.
Bwana Mpemba, wazee wenye busara walisema kwamba mvumilivu hula mbivu, lakini kaka, uvumilivu ukizidi unakula mbovu. Nashukuru kwa kufuatilia, nashukuru kwa taarifa hii. Nilikuwa na wasiwasi kuhusiana na hili swala, lakini nashukuru kwa kunithibitishia kwamba kweli ameibiwa, na nilikuwa nahisi sana kama ni kweli, kwa sababu yule bwana nimeanza kufanya naye kazi muda mrefu. Unajua, nilikuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu vijana bwana wa mjini hapa, ila nimegundua kwamba sikio hata liwe refu kiasi gani haliwezi kuzidi kichwa, kwamba mabosi niliyompa ndio wale wale, hawezi akatoka nje ya wale.
Hawezi.
Sasa nimempa tena siku 3, ila ikiwa hajafanikiwa basi usishtuke kwa kitakachotokezea, kwa sababu wenyewe wanasema ukiona kunafuka moshi ujue kushaungua.
Ulolololololo. Ah, hivi dunia uwanja mapambano ama uwanja wa chuki? Kila nikifosi kuisaka furaha inanikwepa kwepa sikuti, ama tuseme labda nina gundu mwilini, chale za mikosa sijifuti, au pengine Mungu nimemkosea, ndo maana riziki yangu ni fupi. Mateso yananipeleka lezi, maumivu nayo yanachosha mwili, nafsi inaniambia we moyo shujaa, lakini nashindwa kuyahimili. Maisha ukichanganya na mapenzi, kama ubongo na kiwiliwili, mateso na maumivu yananiwasha kama pilipili, na mimi siwezi kumuacha, yeye yuko radhi kuniacha. Hivi kuvuja kwa pakacha kuna kuwaje? Ah, alisema wezi kuniacha.
Unajua nilivyokuta pale nimeshindwa kuongea sana kutokana na watu wengi nini. Hivi uliniambia unaitwa Mima?
Ndiyo.
Kwani umetokea wapi?
Mimi nimetokea Mkuranga huko.
Ulikuwa unaishi na nani?
Nilikuwa naishi na ndugu zangu, lakini kuna mambo yametokea, ni story ndefu. Siku tukikaa vizuri nitakuhadisia.
Sawa, usijali. Kwa kuwa umekutana na mimi, Yataisha hayo. Tutakaa wote na kazi utafanya tunaofanya sisi. Maana mimi kuna mwenzangu nakaa naye.
Ni kazi gani?
Usikazi usijali, utajua tu tuko wote. Na ninakuahidi ukifanya kazi tunayofanya sisi utapendeza wewe. Fanya kama unaona. Yaani wale kudharau wakikuona watakuheshimu.
Sawa, nitashukuru.
Haya, twende nyumbani.
Najua unapitia mateso na maumivu. Pole, pole, pole. Najua unapitia mateso na maumivu. Wewe, oh moyo, oh moyo, ah.
Halo. Sasa mbona muda wote nakupigia simu zangu hupokei? Tulia kwanza. Alafu sio kama mimi sitaki kuja huko. Alafu huyu bwege ameshaingia King tayari. Kwa hiyo kazi imebakia kidogo sana. Aya, sawa. Nakuja.
Ah, shangazi karibu. Naona muda mrefu hujaja kuniona.
Asante shangazi, nishakaribia. Harakati tu za maisha ndio zinifanya usinione hapa.
Ndio hata shangazi yako shule huja kutembelea.
Shangazi, maisha sasa hivi magumu. Hela wenyewe tu tunazitafuta kwa tabu. Kwa hiyo mishemishe nini leo nikajiona kidogo nipo free, nikasema ngoja niende nikamsalimie shangazi yangu.
Eh, ndio unajua hata shangazi ndio baba.
Alafu shangazi, leo mbona hapa napaona hapa upo kimya sana? Mima yuko wapi?
Mwanangu amekuta makubwa. Yaani hapa amenikuta makubwa. Sijui hata nikuanzie wapi kueleza.
Haya, makubwa gani hayo alokukuta wewe?
Ndugu yako yule kamtia mimba Mima.
Kamtia mimba Mima? Kwa maana hiyo Mima ana mimba.
Ana mimba na nichokia mwa mimi kumfukuza.
Naye atakuwa kaenda wapi sasa mtoto wa watu? Na huko alipoenda kaenda kukutana na watu gani? Maana unajua tulivyokuwa tunaishi naye hapa Mima na hali yake alikuwa nayo sasa hivi ya mimba. Haya, anaishi wapi sasa hivi?
Sasa mwanangu ningemwacha hapa hapa. Mimi nilitaka habaki hapa hapa. Lakini yule ni mwanafunzi. Kama ni mwanafunzi, yule ndugu yako ataenda jela, serikali ina mkono mrefu. Atakapokwenda jela itakuwaje? Si ndio mtihani huo? Umri huu shangazi yako nikazae tena mtoto mwingine. Maana enda jela ndo jii.
Sema kweli shangazi, kitu ulichokifanya sio hata kizuri hata kidogo. Yaani umefanya kitu kibaya sana kumfukuza Mima. Hapana shangazi, umekosea tena, umekosea pakubwa. Ungemwacha tu aendelee kukaa hapa.
Yaani hapa hata sielewi. Kila siku nanikeleketa linaniuma dada nafsi. Jinsi nilivyokaa na yule mtoto vizuri nilivyomlea. Sielewi hata cha kufanya hapa mwenyewe.
Haya, tafanyeje sasa? Ndio iwe ishatokea.
Ndio hivyo maji yashazidi.
Leo umekuja kunifurahisha. Kweli? Kwani hujui kupiga hodi?
Huko kweli?
Nimekuja kuchukua tu nguo mama.
Haya, chukua uchafu wako uondoke. Fanya haraka. Unaongelea nani? Ondoka. Ah, chana naye napiga na Irene.
Pole, najua unapitia mateso na maumivu wewe. Oh, moyo,
Unajua lakini nimekumisi mpenzi wangu.
oh, moyo, ah,
Ndiyo, wewe tangu uondoke mpaka leo. Mimi nimekumisi sana. Natamani uje. Afu nikwambie na zawadi yako ukija. Ndiyo. Usichelewe basi, wewe muda wote njoo, lakini usichelewe, maana ukichelewa mimi nitazimia, yaani hata sijiwezi. Sawa, lakini naomba nivumilie kidogo kama dakika 5 hivi afu nipigie. Sawa ba mpenzi. Vipi, mbona umesimama?
Irene, mambo yanaendelea ndani mimi hata siyaelewi.
Mambo gani tena?
Humu ndani mimi nilikuwa najua tunaishi sisi tu. Mbona sasa nimekuta kuna mwanaume?
Wewe sikuchanganya. Wewe zoea tu mazingira, sawa? Mdogo mdogo utajua kila kitu. Hebu kaa kwanza.
ah, pole, najua unapitia mateso na maumivu wewe. Oh, moyo, oh, moyo, ah,
Naomba nikwambie kitu kimoja, labda pengine ukielewe. Usione kama nakuchukia au nakutenga, hapana. Ila kiuhalisia natakiwa kuishi hivyo. Sio, unanielewa? Sisi humu ndani tunaishi kutegemea biashara ya kuuza mwili na ubanda.
Kuuza mwili?
Ndiyo, nikimaanisha kuwa kwenda kulala na mwanaume kumridhisha ili akupe pesa, na makubaliano yanakuwa mimi na huyo mwanaume. Wewe kazi yako ni kwenda kumridhisha ili mteja afurahi apate kurudi siku nyingine.
Dahawa, kazi yenyewe ndio hiyo. Mimi nitaweza kweli?
Mimi na imani utaweza, maana ikikushinda itabidi urudi nyumbani kwenu.
ah. Hivi dunia uwanja mapambano ama uwanja wa chuki? Kila nikifosi kuisaka furaha inanikwepa kwepa sikuti, ama tuseme labda nina gundu mwilini, chale za mikosa sijifuti, au pengine Mungu nimemkosea, ndo maana riziki yangu ni fupi. Mateso yananipeleka lezi, maumivu nayo yanachosha mwili, nafsi inaniambia we moyo shujaa, lakini nashindwa kuyahimili. Maisha ukichanganya na mapenzi, kama ubongo na kiwiliwili, mateso na maumivu yananiwasha kama pilipili, na mimi siwezi kumwacha, yeye yuko radhi kuniacha. Hivi kuvuja kwa pakacha kuna kuwaje? Ah, alisema wezi kuniacha, mimi na yeye kama pacha. Leo penzi letu ni utata, sijui limekuwaje. Unapitia mengi moyo, ila pole pole, ah, pole. Najua unapitia mateso na maumivu, pole pole, ah, pole. Najua unapitia mateso na maumivu, oh moyo, oh moyo, ah, pole.
Mimi sina jipya, siku hizi ananiona kituko tena, ameshika sindano, moyo wangu Kitina.